Lady Jaydee kwa mimi kama mimi kwanza namtizama katika jicho la mwanamke komando, kwa maana kwamba tukiangalia katika industry yetu nadhani ni hazina kubwa ambayo tunayo katika wasanii wa kike, Lady Jaydee yumo. So ukiangalia ni mwaka wa 20, miaka 20 nyuma iliyopita, nadhani hata wewe ulikuwa mtoto sana, lakini kama hivi unaona mpaka leo anatuandalia vitu vizuri na bado anasherehekea miaka yake 20 akiwa katika ubora.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani ameweza kumaintain hii nafasi na kazi kubwa ambayo ameifanya, na tunashukuru kwa sehemu ya nafasi hii. Si kwamba nimekuja kuimba peke yake, hapana. Pia nimekuja kujifunza vitu vingi sana, kuona experience ambayo ameweza kuwa nayo kwa umri wote na vitu ambavyo atavifanya pale. So niko kama shabiki pia.
Okay.
Yeah.
Safi. Ni nani ambaye amesimamia muonekano wako? Shemeji au?
Huyu ni Marafiki Suit, ni mtu ambaye amekuwa akini design mara kadhaa wa kadha. Yeah, tunapenda kuwa tofauti sana. Sisi hatupendi tukuvaa suti makoti, hapana. Unaweza ukanitizama. Sisi ni watu wa kupendeza kama unavyojua.
Unaweza ukashare na sisi wakati unamsikiliza Lady Jaydee kipindi hicho way back, huenda kuna moment gani ambayo unaikumbuka na ulikuwa wapi Lady Jaydee ambapo alikuwa binti mdogo mdogo tofauti na sasa hivi?
Okay, sawa.
Lady Jaydee kwanza mimi wimbo wake ambao nilikuwa naupenda sana wakati niko mdogo ulikuwa ni Usiusemee Moyo. Nadhani sijui nilikuwa niko la ngapi pale. Nilikuwa na bang nao sana. Na ni mtu ambaye unajua alikuwa akiachia nyimbo, alikuwa anaachia na slogan usiusemee moyo, sijui siku hazigandi, nishawahi kuwaga na wangu. Yaani alikuwa anakuja na mziki ambao unakuachia kitu kwenye kichwa. Kwa hiyo tunaweza kuona ameweza kufanya vitu gani ambavyo vinaishi mpaka leo, na ndio maana unaona thamani ya mziki wake mpaka leo ni kubwa, na ndio maana unaona hata show yake hii imeweza kuwa ameuza meza zimejaa, imekuwa sold out. Yaani show fulani classic ambayo show yenyewe imejibeba.
Okay, sasa hebu tukumbushe umefanya naye kazi na ilikuwaje kweje mpaka unafanya naye kazi, nini ambacho umeenjoy kufanya kazi na Lady Jaydee?
Yeah. Kwanza mimi nilikuwa namuogopa sana Lady Jaydee. Hata wakati na plan ya kuimba naye, kwanza nilikuwa naogopa sana. Na nakumbuka that day alimwambia Madee, mwambie Janja anifuate mwenyewe asije na mtu. So wakati nimemchukua hata sasa tunaenda studio kwenye gari nilikuwa niko naye mwenyewe. Sasa nilikuwa najiuliza napiga nyimbo gani ambazo ataelewa huyu mama. Hivi yeye mwenyewe alikuwa anajua ile hofu yangu, kwa hiyo alijitahidi kuwa kama mzazi. Kwa hiyo ananipigisha story, tunapiga story, nikamzoea, nikaona kumbe mama hana noma, mtu poa, ana roho nzuri, smart, yuko flexible kwenye kazi, kufanya naye kazi naye ana support. So ni mtu ambaye ana deserve kuwa hapa.
Bana Janjaro, tutofautishie Lady Jaydee huyu ambaye tunamuona na wasanii wengine wa kike ambao wanafanya mziki sasa hivi.
Lady Jaydee yuko serious sana na kazi yake. Yaani studio saa 7, saa 7, location tunashoot, vitu vyote vinafanyika before arrangement. So tukienda tunakuwa tunajua kabisa tunafanya hiki na hiki. Kwa hiyo Lady Jaydee ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo kabisa anajua hiki na hiki, half freestyle kabisa kwenye kazi. Ana mipango. Yeah.
Fine. Lady Jaydee anasherehekea miaka yake 20. Janjaro ana plan ya kuja kusherehekea miaka mingapi?
Kwa sasa hivi ningesema nisherehekee, ningekuwa nasherehekea miaka 11 toka 2009 mpaka sasa. Toka wimbo wangu wa kwanza Natunda Maana najua. Lakini sipendi kuwa mkongwe. Niko na kina Jay Melody bado. Yeah.
Maisha yako mapya ya kiimani sasa hivi una enjoy ama ni vipi?
Kiukweli kwa Mungu ni kuzuri na pana furaha na faraja. Kama unavyoona tunapendeza. Kwa Mungu kuna raha.
Comment ya Shilole bwana kuhusiana na kuja huku kupya alizungumza, nafikiri uliiona. Una kipi cha kumwambia?
Yeah. Mimi swala la kiimani hilo siwezi kulizungumzia sana, lakini mimi ni mtu wa imani, na uwezo wa kuingia msikitini na uwezo wa kuingia kanisani popote alipo Mungu, na ndio maana unaona wimbo wangu wa Asante unakwambia mimi ni shabiki mkubwa wa kazi yako Mungu. Kwa hiyo mimi ni shabiki mkubwa wa kazi yake Mungu. So popote ambapo nahisi nitampata Mungu nitakuwepo. Yeah.
Jina lako jipya ni nani siku hizi?
Mimi sina jina jipya ila tu ni kijana ambaye yule yule.
Oh, yeah?
Yeah.
Sio John?
Ajoni ni jina nalipenda tu.
Okay. Okay, kwa sasa tukuje John.
Analipenda tu jina la John. Ukiniita John sio mbaya.
Na ni kweli ni yeye ndio alokufanya ubadili dini? Mama la mama. Kuna ukweli wowote?
Mapenzi mimi yaweza kanibadilisha dini. Na ndio maana swala la dini siwezi nikalizungumzia kwa sababu ni swala la kiimani sana.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye toka mtoto nilikuwa naenda kanisani, msikitini, ila tu ni watu wanaanza kunotice vitu sasa hivi, lakini mimi ni mtu wa imani sana. Kama naenda kanisani napewa mafuta ya upako, Kama kuna vitu vyangu nimeomba vinafanikiwa, kwa nini nisirudi? Narudi kwa sababu imani yangu inaniambia Mungu hapa ametenda. Kama nina shida yangu nikaenda kwa shehe, tukasoma dua, tukafanya kisomo, mambo yakakaa sawa. Naona kabisa kweli Mungu ametenda. So alipo Mungu nitakuwepo siku zote. Yeah.
Vipi take yako kuhusiana na wasanii wa sasa Mayanga ambao hawajaoa bado, unawashauri nini?
Waache uhuni. Unajua zinaa inafunga hata riziki, ni laana kwanza. Unaona, kwa sababu dini inakuambia usikaribie hata zinaa. Kwa hiyo nadhani vijana wajifunze kuweka majiko, wasiogope maisha. Ogopa dhambi kwa sababu maisha yakutenganisha na Mungu, ila dhambi inakutenganisha na Mungu.
Kwa hiyo nimekuwa nikiwaandalia watu vitu kwa miaka 20. Kwa hiyo leo tusiseme sana kuhusu nimewaandalia nini, ila niwakaribishe tusherekee. Yaani iwe ni sikukuu yetu wote, na mimi nategemea wao pia wameniandalia vitu.
Sawa, watu wengi wanapenda sana miziki yako ya zamani. I hope utaipiga live.
Miaka 20 ni mingi, kwa hiyo lazima miziki yote itasikia, hata kama sio yote, lakini ile ambayo watu wengi wanapenda na wanataka kusikia. Nimejitahidi sana kuchagua nyimbo ambazo najua watu wengi ndio wanapenda.
Kuna surprise ya ngoma mpya?
Nyimbo mpya tushatoa nyingi jamani. Yaani wimbo mpya hata nikitoa leo sio surprise. Itakuwa tu ni wimbo kama nyimbo zingine.
Okay. Sawa.
Umewezaje pia ku maintain kwa muda mrefu? Kwa sababu tunajiuliza wasichana ambao wapo kwenye game sasa hivi wanakaa kwa muda mfupi then wanapotea. Kwa nini Lady Jaydee imekaa kwa muda mrefu sana?
Nimevumilia mengi. Kwa hiyo kila kitu ili kidumu kinahitaji uvumilivu, kwa sababu safari sio rahisi. Ina milima na mabonde, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ukiwa mvumilivu na una roho ngumu, basi Mungu anakusaidia unafika unapotaka kufika.
Unafikiri kwa nini wasichana wengine wanafeli kufika miaka 20 uliofikia wewe?
Siwezi kujua kwa kweli.
Okay.
Ningetamani kujua ili labda pengine tusaidiane kwa ushauri na vitu vingine vya hapa na pale. Unajua watu tuna changamoto nyingi na tunatofautiana. Na tusimjudge mtu yote ambaye hajafika popote.
Una miaka 20, tutegemee miaka mingapi tena mbele ukiachilia hii 20 ambayo imepita?
Mwenyezi Mungu tumuombe. Tukimuomba akitujalia basi tuishi miaka mingi, hata 100 ikifika. Tutashukuru.
Miaka 20, tuambie, umepita umekutana na changamoto nyingi sana. Tuambie changamoto ambayo huwezi kusahau.
Leo sio siku ya kuongelea changamoto. Changamoto nyingi sana zimeshaongelewa na watu wanazifahamu.
Lady Jaydee, miaka 20.
Kwa hiyo tusherekee. Naombeni leo tusherekee, tusiongelee changamoto.
Okay, 20 years it could be a book. Ungekipa title gani?
Miaka 20 ya Lady Jaydee.
Miaka 20 ya JD.
JD, katika safari yako ya muziki yote mengi umepitia. Kuna wakati uliwahi kufikiria kustaafu muziki?
Hapana, narudia tena hapana. Asanteni, nawapenda.